Habari za muda huu, ni wakati mwingine tena na wasaa mwingine tena tunakutana katika mfululizo wa vipindi vinavyohusiana na teknolojia. Basi twende sambamba ili uweze kujua mada ambayo nimekuletea leo na teknolojia ya mtandao ambayo nimekuletea leo. Basi kabla yote na kuomba gusa neno subscribe lililopo upande wa kulia mwa skrini ya video yako ili iwe rahisi kujipatia video mpya ambazo nitakuwa naweka kwa haraka zaidi. Au angalia upande mwa skrini mwa kompyuta yako au simu yako, utakuta neno limeandikwa subscribe. Basi gusa neno hilo, gusa na iko kikengele kwenye sehemu iliyoandikwa all. Ukifanya hivyo utakuwa unapata video mpya ambazo nitakuwa naweka kwa haraka zaidi. Basi bila kupoteza muda, bila kupoteza time, tuanze mada yetu ya leo. Jinsi gani unaweza ukatengeneza video katuni, tunaziita video katuni au animation videos. Yaani kwa kutumia application hii ambayo nitakuelekeza, unaweza ukatengeneza stories au movie. Unaweza ukatengeneza movies ambayo itakuwa na story yako au story yoyote ile kwa kutumia video katuni. Hebu angalia kwenye hii screen ya simu yako, kuna hiyo picha niliyoiweka hapo. Hebu angalia. Kwa hiyo kuna watu wanaoonekana hivyo. Bila shaka umeshawahi kuona baadhi ya watu wanatengeneza video kama hizo. Ni rahisi sana ndugu yangu, maana yake hautautumii nguvu. Oh, kitu ambacho utakachofanya ni kudownload application ambayo nitakuelekeza, kisha utaanza kutengeneza video yako. Ni rahisi kutengeneza, maana yake ukishai download utakutana na menu, utakutana na sehemu ya home page, kama kuna utakutana na sehemu kipengele kinaitwa create video your project. Basi ukikuta sehemu iliyoandikwa create video, maana yake ndio sehemu ya kutengenezea video zako. Utagusa hiyo sehemu au utakliki, maana yake utakuwa na kompyuta, utakuwa unatengeneza na kompyuta au PC. Basi utakuwa uta create, utagusa hapo sehemu. Ni rahisi tu, utakutana na sehemu ya kuselect picha kama hizi, maana yake utatengeneza design tofauti tofauti. Mtu kama huyu hapa hana hata ndevu, unaweza kumweka ndevu pia, unaweza ukambadilisha kama mweupe au mweusi. Ana nywele kama hizo fupi fupi, unaweza ukazitengeneza zikawa rasta, unaweza ukamwekea kofia, unaweza ukamtoa hizo maglasi zake, unaweza ukambadilisha nguo, yani kila kitu. Hii application inafanya kila kitu. Vile vile sauti, application hii unatengeneza sauti unaweka wewe, maana yake una select to text, yani unaweka maneno so unaongea, no, maana yake maneno yenyewe unatengeneza, maana yake una select text, yani utakuta sehemu ya kuselect text. Utaweka text, maana yake utaandika kama mtu, mfano unasema habari, unaandika pale habari, yani kwenye hiyo application yako kuna sehemu ya kuandika text au maneno, utaandika habari, alafu utaenda sehemu ya kutengeneza sauti habari. Maanake huyu mtu kama unamselect ushamwandalia jina lake, labda anaitwa Komwe, basi utasema habari, na huyu mtu unamwambia huyu mtu ambaye atasema habari ni yupi karakta, yani muhusika, labda Komwe ndo aseme habari. Utamselect pale Komwe atasema habari. Kwa hiyo huyu hapa huyu Komwe atasema habari na sauti itatoka mdomoni mwake hivi hivi, atasema habari. Mfano hello, mambo, hivyo hivyo unaweza ukabadilisha sauti iwe nyembamba, iwe sauti iwe nzito, vyovyote vile. Yani vyovyote sauti yoyote ukitaka nyororo nyororo kama zile za piskali, hivyo hivyo ndugu yangu. Basi hivyo kama hao walivyokaa hivyo, unapiga story vizuri tu. Kama unataka tena waanze kutembea, utaandika kwa text pale, yani utaandika maneno waanze kutembea. Uta move, wataanza kutembea. Ni rahisi ndugu yangu. Basi tusipoteze muda sana, we nenda tu hapo kwenye application, kwenye kudownload application, nenda kwenye PC, nenda Google. PC na sehemu iliyoandikwa Google, andika Plotagon Studio. Plotagon Studio. Andika, hebu narudia tena, andika Plotagon Studio, yani Plotagon, Plotagon Studio. Andika hivi hivi, application inaitwa Plotagon Studio. Narudia tena, andika Plotagon Studio. Basi download application hiyo kisha install kwenye PC yako. Baada ya kuinstall utajisajili kwenye application. Baada ya kumaliza vitu vyote hapo, utaanza kutengeneza video zako. Maana utaanza kutengeneza story yoyote, unaweza ukatengeneza story yoyote kupitia application. Ni rahisi ndugu yangu, we fanya hivyo, ni simple sana. Basi fanya hivi, angalia kwa simu yako hapo kuna sehemu imeandikwa subscribe. Hebu fanya kusubscribe sehemu hiyo, gusa sehemu hiyo au click sehemu hiyo, utakuwa umejiunga na familia ya SHAYIA TV, na kwa kila video ambayo nitakuwa naweka mpya utakuwa unazipata kwa haraka zaidi. Basi nakutakia siku njema, na wakati mwingine tutakutana katika mfululizo wa video zinazohusiana na teknolojia, michezo, burudani na mambo mengine mengi. Asante na kutakia siku njema.